Kwa majina mimi naitwa Veronica Selemani Maula, ni mratibu wa magonjwa yaliyokuwa yapewi kipaumbele Sumbawanga Manispaa. Zoezi hili limeanza leo tarehe 24 mwezi wa 11 2022 na tunatoa dawa za kingatiba za minyoo kwa watoto kuanzia miaka 5 mpaka 14 wa shule za msingi. Na tunatarajia kuwafikia walengwa wetu 50,853 katika shule 61 za manispaa ya Sumbawanga. Kusika ni katika manispaa yetu katika kata 15. Ni kata 4 tu ambao ni Lwiche, Momoka na Mafulala ambazo hazihusiki. Na hazihusiki kivipi? Maambukizo yao yameshafika chini kutokana na zoezi kunywa dawa mfululizo, kwa maambukizi yako chini. Hizi shule tunazowapa dawa maambukizi yao ya vimelea yako kati. Kwa hiyo tunaendelea kunywa dawa kila mwaka.
Hawa tunaowapa dawa ni wale ambao wako kwenye maambukizi ya kati ambao tunaita ni moderate, asilimia 10 mpaka 40. Lakini kata ya Pito tutawapa pia Januari kwa ajili ya tunasubiri waandae chakula, tutawapa vidonge vya Praziquantel kwa ajili ya kichocho, kwa sababu inaonekana eneo hili bado maambukizi ya kichocho yako wa hali ya juu zaidi, kuanzia asilimia 50 kwenda juu. Ndio.
Kuna wale darasa saba ambao wamehitimu na wako majumbani, mnafanyaje hao sasa?
Aha, asante sana. Hawa darasa la saba ni walengwa wetu, maana tunapoandika mpango tunaandika tuna walengwa wangapi. Kwa hiyo watoto wa darasa la saba waliomaliza walikuwa kwenye mpango wetu, maana ilikuwa tutoe tangu mwezi wa 5 hizi dawa, lakini hatukufanikiwa kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kwa hivyo tumewaagiza walimu wakuu pamoja na walimu wa afya kwenye shule zao waweze kuwaagiza wanafunzi wenzao wakawaite wenzao kule majumbani. Kwa hiyo kama watafika watapewa kwa leo, kama hawatafika ujumbe utatumwa tena watakapotawanyika siku ya leo. Na tumewapa pia taarifa watangaze makanisani, watangaze pia kwenye misikiti, na kama kutakuwa eneo hili kutakuwa na mkutano wa hadhara au kama kuna mpiga mbiu atusaidie ili zoezi hili liendelee mpaka Jumatatu waweze kutuletea taarifa. Kawaida huwa linatolewa kwa siku moja, lakini kwa sababu ya changamoto hizi za kupatikana kwa walengwa vizuri, tumewaagiza basi tusogeze mpaka dawa zinyweshe, yani wanyweshe leo lakini kesho wataendelea.
Naitwa Nadal Nasib Ridwan Abdisalam. Nasoma darasa la 5. Kunywa dawa najisikia vizuri, sina shida yoyote.
Nipe tano mwanangu. Pupo.
Naitwa Mwalimu Nolasco Kalikwenda. Pia niliweza kuhamasisha wanafunzi kwamba kidonge ni kitamu sana, kinanukia kweli kweli. Kwa hiyo kwa kweli wamekuja wanafurahia, na wale ambao umri haujafika basi wanaonesha hali ya kutamani, lakini basi tumwambia watakunywa mwaka kesho.
Takwimu ya maradhi ya homa za matumbo na vitu gani vingine huko kwenye shule yako kabla ya mazoezi haya yafanyika na baada ya zoezi kufanyika, unaonaje?
Kwa kweli kuna improvement kubwa sana. Kwa kweli matatizo yamepungua sana, hata watoto kuona kwamba labda pengine ile hali ya kuumwa umwa kila wakati mtoto anasema tumbo na nini, lakini sasa hivi hakuna kabisa. Ndio. Na tunatarajia kutoa chanjo kwa kinga tiba kwa watoto 861 ambao wako hapa shuleni.